Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu hii, leo tukumbushane juu ya silaha ambayo anatakiwa kuibeba muumini. Ndugu yangu, tunatambua tunaposema silaha ni chombo au ni zana ambayo mtu anaitumia kwa ajili ya kujilinda na kujihifadhi kutokana na maadui. Lakini tutambue kuna maadui ambao hawaonekani. Wakati mwingine wao wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Kuna maadui ambao wanafanya mipango yao kwa njia za vificho, kwa siri. Huwezi kuwaona hawa namna wanavyofanya ile mipango yao. Hawa kwa kutumia silaha kama hizo hatuwezi kujikinga nao, watatushambulia popote tulipo. Lakini kuna silaha ambayo Muislamu anatakiwa kuitumia, na silaha hiyo ni dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, ndugu yangu, ndiyo silaha iliyokuwa kubwa sana, ndiyo silaha ambayo muumini anatakiwa kuibeba na kujilinda na kujihifadhi kwa kutumia silaha hiyo popote pale, kwa maadui wanaoonekana na maadui wasioonekana. Ndugu yangu, maisha tunayoishi leo, chuki zimejaa, husuda, kuna kuchukiana, kuna mambo mengi ambayo yapo katika jamii zetu, na hayo yote hatuwezi kujikinga nayo isipokuwa kwa dua tu, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa adhkari. Hili ndilo ambalo litakalotufanya sisi tuweze kusalimika na hayo yote. Dua ni muhimu sana ndugu yangu, na katika umuhimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo mengi ambayo masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimuuliza, kisha majibu yanapokuja Mwenyezi Mungu anasema waambie hivi kuhusiana na swala hilo. Mfano, walipomuuliza kuhusiana na pombe, Allah akawaambia waambie pombe iko hivi. Yani mfano Mwenyezi Mungu anasema hivi, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na pombe na kamari. Qul fihima, waambie ndani ya vitu hivyo viwili. Anaambia qul fihima, ndani ya vitu hivyo waambie katika vitu hivyo viwili kuna madhambi makubwa, kuna manufaa kwa watu. Haya ilikuwa kabla pombe haijaharamishwa. Lakini upande wa dua Mwenyezi Mungu hakusubiri wamuulize, alisema wa idha saalaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu. Hakusubiri mpaka waulize, lakini pia haraka haraka hakusema kwamba waambie hivi. Yani kwa haraka Mwenyezi Mungu alijibu akasema fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji atakaponiomba. Kwa hiyo ndugu yangu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo silaha kubwa, na Mwenyezi Mungu amefungua milango ya kumwomba yeye. Tujikinge kwake, tujiegemeze kwake kutokana na yote ambayo yanayotusibu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.